Sasa sikia ndugu yangu, usizime simu. Ukizima simu itakuwa jau. Yaani midemu akifika tu, mimi nakupigia simu, tunakuja kumpiga mpungo wetu. Au utaka mimi nilale na sabuni leo?
Usikonde mwana.
Shikamoo dada. Umepitaje wakati mimi sijakuona?
Nimepita kwa uani, alafu mlango ulikuwa hujafunga.
Basi kaenda huko kaambiwa siku anatembea na mke wa mtu Watola. Kwa hiyo ngoja nikakuitie.
Hebu subiri kwanza. Kwa nini unaniogopa?
Hapana, sikuogopa.
Kwani wewe unipendi?
Haku.
Lakini wewe si mlikubaliana na rafiki yako mshirikiane kutembea na mimi?
Mimi sio, ila yeye ndo alisema tufanye hivyo, lakini mimi nilimwambia yeye hakutaka kunisikia, ila alikuwa ananishawishi.
Ulikataa. Sasa mi naomba tuingie ndani.
Mimi ndani siendi, labda nikakuitie Kai, nitarudi sasa hivi.
Achana na Kai. Kai atakuja. Wewe twende ndani.
Humu ndani kuna mdudu, mimi namuogopa.
Hamna mdudu, usijali. Twende.
Wewe mwanamke, mimi sitaki masiara, sawa? Nikitoka nje hapo nisikukute. Nikikukuta nitakupiga viboko hadi kwa mume wako. Kafanya shughuli zako bwana, kwa mume wako huko. Wewe umeolewa, utulii kwako. Ha? Kai kai kai.
Na mimi nishasema siendi popote. Yaani hapa mpaka Kai aje, mimi siondoki.
Ah, sawa, wewe kaa hapo. Lakini ila nikitoka ndio utajua sasa kitu gani. Eh. Unaleta ukiburi eh? Mimi mwenyewe kiburi. Sasa ngoja nikuonyeshe hiki si ndio unachokitaka, si ndio?
Sasa niko natafuta nini? Shemeji, mimi siondoki.
Mdogo wako kashaniharibia ndoa yangu, mimi naenda wapi? Mimi namsubiria Kai hapa ndo kieleweke.
Shemeji, kwani huyu ni nani?
Huyu mwanamke amekuja hapa. Amesema amegombana na mume wake, amepigwa sijui huko amefukuzwa kwa ajili ya Kai. Eti yeye ni mchumba wa Kai. Wewe sio mchumba wa Kai. Sawa? Sikilize. Mchumba wa Kai ninamfahamu mimi ni huyu hapa.
Yaani shemeji, kwa hiyo haya ndio mko mnataka mimi nitokee, si ndio? Umeshirikiana na mdogo wako kuharibu ndoa yangu, alafu unaniambia Kai na mchumba. Alafu na mimi maisha yangu yanakuwaje? Mimi narudi vipi hivi kwa mume wangu? Eh? Naenda kumwambia nini mume wangu mimi? Shemeji, naomba unisaidie kitu kimoja. Ukitaka mambo yaende sawa, unipeleke wewe mwenyewe mpaka kwa mume wangu. Hapo mimi ndo nitatoka, lakini kama haiwezekani na mimi siondoki.
Wewe kuleta nani hapa? Ulivyokuja ndo utakavyoondoka. Sawa? Hapa nyanyuka, nenda kwako. Somoe, ondoka.
Sitoki.
Hivi wewe una matatizo gani? Kwani kuna lazima ya kukaa hapa? Kuna lazima ya kutembea na Kai? Eh? Kwa hujaona wanaume wote Kai. Ondoka.
Shemeji, mimi siondoki.
Wewe. Subiri uone nitakachokufanya.
Shemeji, hebu subiri. Mi nafikiri haina haja ya kuwa na maugomvi kiasi hicho. Kuhusu mimi na Kai, hata usijali. Mi najua jinsi gani ya kuongea na Kai kumtoa katika njia mbaya na kumleta katika njia nzuri. Labda tu nikuombe kitu kimoja. Mchukue huyu binti, mpeleke kwa mshenga wake. Alafu mshenga atampeleka kwa mume wake. Mi nafikiri hapo utakuwa umetatua tatizo. Tafadhali shemeji, nakuomba fanya hivyo.
Bahati yako. Mshukuru sana shemegi yangu. Ila ningekufanya vibaya Somoe leo. Hebu tuondoke. Chapa viboko hapa hadi ungejua hiki kitu gani. Shemegi, narudi.
Tola, unajua nilikuwa nakuheshimu sana. Hivi ndio kusema mke wako yupo nyumbani kwangu?
Wewe unasemaje wewe? Yaani mtu unatembea na mke wangu afu unajua na jaziba? Eh? Hivi unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukulia mimi lofa? Eh? Unanichukulia mimi boseka eh? Utembee na mke wangu wewe? Eh? Kama ulivika utembee naye nyumbani kwako nifanye kitu gani pale? Oye Abi. Umeona leo naweza kuleta mtoto mdogo huyu. Umeona leo? Niache niue. Niache niue. Niache niue. Mtoto mdogo. Nitamuua mtu mimi. Nitaua mtu.
Niache! Niache!
Oh.
Wewe,
Niache!
Unadharau. Wewe niache niue.
Niache!
Wewe dogo. Unadharau. Wewe nitakufanya kitu kibaya. Wewe Abi niache niue.
Tulia, kausha basi, kausha.
Unadharau za mtoto mdogo huyo.
Unafanya mambo gani haya?
Ah.
Naombeni mnisikilize ndugu zanguni. Bwana Kai, kwenye hili wewe ndio una makosa. Wewe umemkosea sana Bwana Tola. Si umenielewa? Naomba umtake radhi.
Nimtake radhi kwa lipi huyu? Abi, mimi mwanamke sina mahusiano naye. Wewe mwanamke, mimi na mahusiano na wewe. Wewe jana ulikuwa kwangu wewe.
Mimi jana sikuwa kwako.
Umeona? Umeona mchezo wao nini kulia kuniletea hapa? Wewe so ujitembea naye huyu? Eh? Ujitembea naye? Yaani wewe jana nilikukuta wapi? Eh? Nilivyokuja kwa Abisi nikukukuta unaosha vyombo wewe, au sio wewe?
Mimi mme wangu. Saa ngapi?
Wewe ndio unakataa nini? Mimi si nimekukuta pale.
Jamani, mimi mnanichanganya. Mimi sijaonana na mtu yoyote jana, hata kwa huyo Kai mimi sijaenda.
Si nimekukuta kwa Kai wewe. Yule ni nani yule?
Abi. Hebu niruhusu nitandike hata makofi mawili kwanza bwana mdogo huyu.
Makofi mawili niguse nikunyooshe. Ona sasa mambo gani mnaleta? Oya, mimi naomba msinichafue na skendo zenu za kipuuzi. Msinichukulie poa kabisa ni. Watola, wewe jishtukie mke wako mwenyewe anakukataa.
Yaani nikataa vipi? Eh? Yaani nikataa kwani hajafanya kweli? Si nilifanya naye huyu? Eh? Ujitembea naye. Cha kunikataa kiko wapi sasa hapo?
Mimi sijaenda kwake.
Unakataa nini? Unakataa nini? Akati umeonekana.
Alafu mbona unataka kuharibu ndoa yangu?
Wewe unatuchezea sisi watu na sisi hatuna akili eh?
Oya, oya, oya. Oya, sikize, oya. Sikizeni bwana. Hapa kila mtu ana kichaa chake. Yaani tukiamua kila mtu alete kichaa chake hapa, hakutokalika. Tora, unanijua vizuri tu. Mimi Jafari yule yule, sijapungua wala nini mshikaji wangu. Kausha. Somoe, nisikilize. Acha mahusiano na mdogo wangu. Sawa eh? Upo katika ndoa yako, baki na mume wako. Habari ya kumsumbua mdogo wangu uishi hapa hapa. Baki kwenye ndoa yako bwana. Kai, iwe mwanzo na mwisho kuwa na mahusiano na Somoe. Sawa? Ndugu wangu, mbona una mke wako mzuri tu? Eh? Shufaina ni mwanamke mzuri tu. Hana shida. Eh? Kwani unahangaika na wanawake za watu? Una matatizo gani? Niambie, una matatizo gani? Tazipiga ngumi wewe. Usilete dharau Kai. Jamani, mimi nadhani kikao kimeisha. Tumeshaelewana. Sote watu wazima. Au sio bwana? Wewe sikia, twenzetu nyumbani. Mchumba wako yupo kule anakaanga madikodiko, ndio tukale. Wewe unahangaika na wanawake za watu bwana, watakusaidia nini bwana? Jiangalie, tuondoke. Wewe anaongea na wewe. Tuondoke kwa mchumba wako huko. Wewe nini bwana?
Yaani mambo mnichukulia rahisi tu.
Tuondoke. Changamka basi bwana, vipi?
Sasa na wewe ndio umefanya kitu gani? Ojefari wewe. Jafari. Hilo halijamalizika. Hilo halijamalizika. Yaani kile si rahisi tu. Nasemaje wewe sasa na mchumba wake? Na mimi vile vile nikamwona mume. Na kiwanda changu cha uzalishaji kilikafanya kazi vizuri tu. Nitanilipizia. Si alikuwa na mchumba wake, eh. Alikuwa na mchumba wake, mimi nitafanya jambo lolote na mimi nitatembea na mchumba wake leo mume. Unamwangalia nani na wewe? Yaani wewe umeenda kunichukua nikajua tuje kufanya kitu cha maana hapa. Yaani wewe ndio umekuwa mtu kunyamaza kimya.
Amna vitu vingine, sio lazima ugomvi, tunamaliza kiume.
Kwa hiyo wewe umefarijika, yani wewe una raha. Yaani wewe moyo wako umekapwie tu eh. Wewe umepata faida gani? Ila mimi kwangu palipo kuna machungu. Eh. Yaani mke wangu tayari washatembea naye, wamechukuzana kila isila hizo wameondoka. Mimi nikwambiaje, mimi nitalipiza. Salika na mchumba wake na mimi nitatembea na mchumba wake tu. Alafu na wewe nakwambiaje, wewe ndio kufanya kama ng'ombe tu siku hizi. Kila pale kikucha tu mimi bakola. Yaani unaniacha mimi unaenda kutembea na lofa tu ngoka nchimba miogo tu. Au nikipata nini? Zaidi zaidi mimi nafezeka kijijini hapa naonekana mimi bwenyenye. Tuondoke nyumbani. Tuondoke. Tuondoke nawe.
Hadi malipizi nitafanya.
Leo tunalala hapa wote.
Kaka hayupo.
Wewe usijali kuhusu Kai. Kai atakuja.
Lakini mimi sijakutaka, ila kaka ndo aliyekutaka, wala sio mimi.
Unasema Kai ndo alonitaka, una uhakika? Na wakati mlikubaliana wewe na rafiki yako msaidiane kutembea na mimi.
Kaka ndo alinishawishi, ila mimi sijakukubali.
Sasa leo tutalala wote.
Bwana Kai, wao wanashangaa. Karibu katika ulimwengu huu.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Kwani hujui leo ni siku yako ya kufunga ndoa?
Nafunga ndoa na nani?
Unafunga ndoa na bibi Rushaina.
Hii ndoa aina gani? Hamna ndugu, jamaa, marafiki. Ndoa gani?
Hatuhitaji maswali kwa sasa. Fanya kazi yako.
Kuanzia sasa katika ulimwengu huu nyinyi ni mke na mume.
Kai, nakukabidhi hii pete iliyobeba upendo wangu juu yako. Naomba uipokee na usije ukaivua. Kwa kuwa umeshakuwa mume wangu tayari, huna budi kunijua nilivyo.
Hey, Busule.
Shikamoo dada.
Hey.
Mimi nishakwambia sipendi mambo ya matusi.
Aya.
Wewe
Mkono wa kiume bwana, wewe amka bwana.
Manga,
Ndo mimi.
kwa nani ingia chumbani kwangu?
Ala wewe mbwa eh. Kwa vile wewe unaitwa Buzule, basi unafanya na akili zako naye ziwe vivyo hivyo kibuzule buzule eh. Haya, cheki msauzi yule. Umeona eh?
Manga, umenivizia nimelala kama pono kama mtu nje, ndio hivyo? Wakati mwenyewe nimelala ndani kwangu na mchumba wangu mzuri. Yuko wapi sasa mchumba wangu?
Ha, kumbe. Haya. Ha, sasa basi. Hey. Kumbe linalonitokea mimi na wewe pia linakutokea eh? Hey, ala mwaka huu tumekuisha. Nikumezeshe jambo. Kijijini kwetu hapo kumeingilika sasa hivi kuna jini.
Jini?